Huu sasa ni ujumbe maalumu kwa ajili ya wale watu ambao mshazoea kuweka nguo zenu za ndani mnazianika tu hadharani. Yaani wewe unachukuaga zile nguo zako, iwe ni boxer, iwe ni chupi, sijui ni vitaiti, unazianika hadharani, watu wote wanaziona. This is a very special message for all of those people who you are used of putting your innerwear openly, you're drying your innerwear openly outside. Sasa ngoja nikupe ushuhuda wangu, ngoja nikupe ushuhuda wangu. Nikawa nimeenda Dodoma kikazi, nipo kiofisi, nimefika kule kiofisi. Sasa muda ukafika, nikabidi nifue nguo. Nikafua, nakumbuka nilikuwa na boxes tatu, nimezifua. Baada ya kufua nikazianika, nikaenda zangu ofisini. Narudi kutoka ofisini nakuta ziko mbili. Na wauliza wale watu ambao nipo nao katika yale mazingira, ndugu zangu, nani aliyenichukulia nguo yangu, boxer yangu? Naambia hakuna. Nataka nikwambie, katika kipindi nilipopitia shida, katika kipindi nilipopitia magumu, kipindi ambacho nilipitia dhiki, I say, ni kile kipindi ambacho ile boxer yangu ilipopotea. Sasa nilikuwa ninasikia mashehe, ninasikia wachawi waliookoka wanasema, oh, uchawi tunaofanya tunaweza tukachukua nguo ya ndani ya mtu. Nilikuwa na dharau. Nilipoibiwa ile boxer yangu, pale ndo nikajua, nikasema hii kumbe kweli kuanika nguo nje kuna hatari yake. Sikiliza nikwambie dada yangu, sikiliza nikwambie mama yangu, shangazi yangu, mjomba wangu, I don't know who you are, you watching me right now. Hakuna kitu ambacho kinakupelekea unamfungulia mlango adui kama kuchukua vitu vyako ambavyo unaviweka ndani ya mwili wako. Nazungumzia zile vitu vya ndani, unavianika hadharani na watu wote wanaviona. Mwanzoni nilikuwa napuuzia, mwanzoni nilikuwa naona huu ni ujinga, mwanzoni nilikuwa naona hichi kitu hakifai. Sasa nilipoibiwa ile nguo yangu, nawaambia hakuna kipindi nilipopitia mazito kama kipindi nilipoibiwa ile nguo. Sasa wewe leo unaona ni kitu cha kawaida tu, unachukua boxer yako, unaifua boxer pale, unazianika boxer zako zimekaa pale, prrrr, boxer zako sita, boxer zako ngapi, umezianika tu pale. Unachukua nguo zako za ndani, vichupi vyako vile, unafua pale, unazianika, prrrr, watu wote wanaziona. Nataka nikuonye, nataka nikuonye. Hiyo tabia tukienda katika mfumo wa kiroho kibibilia. Ngoja nikusomee ile andiko. Sikiliza, inasema kwenye Hesabu sura ya 23 mstari wa 23 inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Narudia tena, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Maana yake ni nini? Uchawi upo na uganga upo. Yaani wakati wewe unachukulia ni kawaida, unaanika nguo zako za ndani tu ziko pale zimewekwa. Wakati wewe unachukulia kawaida kunaanika boxer zako tu ziko pale. Nakwambia baba kama mama ama kaka kama shemeji ana mtindo wa kufua nguo zako na anazianika hadharani tu, anazianika tu pale. Prrr. Baba, anko, mjomba, shangaa, yani mwanaume, mwambie huyo mama, mwambie huyo shemeji, mwambie huyo anti aache. Yaani kuna vitu vingine utapitia dhiki kwa sababu tu ya kuanika hizo nguo. Mama yangu, dada yangu, mdogo wangu, mimi sikujui, lakini nakushauri katika Yesu, uchawi upo na umeandikwa kwenye Biblia. Uchawi upo, umeandika katika Biblia. Sasa ili mradi kujiokoa, usianike hizo nguo hadharani hivyo. Sasa unaweza ukafanya kitu gani? Unachoweza kukifanya ni hichi hapa. Unaweza ukazianika, ukachukua labda ni nguo nyingine ukafunikia juu yake, yani zisidhihirike kana kwamba hii hapa ni nguo fulani, yani kana kwamba hii ni nguo ya ndani. Yani unaziweka alafu unafunika kitu juu yake ili zisijulikane kwamba hii ni ya kuzibia kifua ama hii ni ya kuvalia ndani kwenye kiuno, kuvalia kwenye kiuno. Usiweke vitu vyako hadharani. Nakwambia, kipindi ambacho mimi nilipitia shida, nilipitia dhiki, nilipitia mambo ya ajabu, ni kipindi nilipofua nguo zangu, zile boxer zangu za ndani, nguo zangu za ndani, nikaanika alafu ikaibiwa. Nakwambia ukweli, huo ni ushuhuda wangu. Nilitoka nikaenda Dodoma kikazi, ndugu yangu, kilichonikumba, kilichonipata, mimi nakushauri katika Yesu. Kama tu una mtindo unataka kuwaonyesha watu ya kwamba unazo nyingi, una mtindo wa kuonyesha watu kana kwamba ziko nyingi, nakwambia kwa upendo, wala sisemi kana kwamba nataka nijionyeshe, no. Itakusaidia wewe na Mungu wako aliye mbinguni, utaweza kukaa salama, utajiepusha na mabaya. Na unataka kuanika hizo nguo zako za ndani, sisemi kana kwamba lazima uzianikie ndani.
Unaweza ukaanika nje, lakini hakikisha unafunika kitu juu, iwe ni kanga, sijui iwe ni kitenge, iwe sijui ni nini, unafunika juu ili mradi zisidhihirike kujulikana kwamba hichi ni kitu fulani, usije ukapata madhara. Nakupa haya maarifa ni kwa sababu mimi alinikuta, mimi alinipata, kwa usipate kuweza kuingia katika hali ya kupata madhara. Ndugu yangu nisikilize nikwambie, Yesu Kristo anarudi hivi karibuni. Haya ndiyo majira ya wewe kufanya maamuzi yaliyo sahihi ya kumkubali Yesu kabla hujachelewa. Na sikiliza nikwambie ndugu yangu, kama unajua ulibatizwa ingali bado uko mtoto, ulijua kabisa umebatizwa sijui Anglican, Moravian, sijui kwenye makanisa ambayo wanabatiza watoto, ninakwambia unahitaji kufanya ubatizo ukiwa na akili zako binamu timamu. Achana na ile kitu ya kusema kwamba oh, mimi nilibatizwa nilipokuwa mtoto, si achana na hivyo vitu. Muda umefika, unahitaji kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kama unatamani kuokoka, unatamani ukapate kuanza upya safari yako na Yesu Kristo, unahitaji kupata mahali pa kuabudu. Mimi napatikana Dar es Salaam, napatikana katika kanisa linaitwa Kanisa Takatifu la Mungu, liko hapa Tegeta. Kama utapendelea kuweza kufika kanisani, unaweza ukanitafuta pia, lakini kama uko nje ya nchi ya Tanzania, upo popote pale, unao uwezo wa kunitafuta na hatimaye Mungu aliye mbinguni atapata kuweza kuniunganisha na wewe kwa namna moja ama nyingine. Na namba yangu ya simu ya kunipata kama upo nje ya nchi ya Tanzania utaweka hiyo jumlisha 255, lakini kama upo Tanzania huna haja ya kuweka hiyo jumlisha 255, bali wewe utaandika 0710679104. Narudia tena, namba yangu ya simu ni 0710679104. Fanya maamuzi yaliyo sahihi kabla hujachelewa. Yesu anarudi hivi karibuni. Amen.